Naam, watukufu wa Islam, tuzidi kuchangia musabaka wa utakao unaoandaliwa kufanyika nyumbani, maana waliojifikiria hili jambo wamejifikiria jambo lizuri sana. Kwa nini? Kwa sababu kesho na sisi tuzidi kuwa na mahufadhi. Unaona, anapoikaa kijana kwa kujiandaa, kwa sababu anajua msabaka utakaokuja hivi sasa utakuwa ni mzito, pesa zitakuwa ni nzuri kweli. Katika ile hali yule mtoto amekosa ikhlas, lakini watu tulikuwa tunawakumbusha watoto misabaka, tunawakumbusha na ikhlas. Soma kwa sababu ya Allah, usisome kwa sababu ya musabaka. Musabaka utakapokuja utapata manufaa. La kwanza ni ikhlas. Mtoto akikaa chini akahifadhi Qur'an kwa sababu ile musabaka, kwanza unapata thawabu jinsi anavyosoma kila herufi, na wewe mwenyewe utachangia, unapata thawabu pia. Ya subhanallah, sote tumekuwa mashehe leo, walillahi alhamd, kama tushafikia hiyo daraja, Allahu alam. Misaba ilikuwa na changamoto tungali wadogo, shekhe. Mimi nakumbuka msabaka wangu wa kwanza nimefanya, nilikuwa niko Bwiza, masomo ya Bwiza, msabaka wa juzu moja au mbili. Huyo msabaka kama sikutokaga wa kwanza, nitokaga wa pili. Ndo msabaka ukanipa changamoto ya kuhifadhi Qur'an. Nilikuwa ningali mtoto pale, nilikuwa miaka mingapi pale takriban, kama ni miaka 8 pale, kama 10 hivi takriban, ndio fanya msabaka wa kwanza, nipata changamoto mpaka nikatokea kuhifadhi Qur'an yote, walillahi alhamd. Yani maanake wale wenye walitoka ule usaidizi ule, wale walitoka zile pesa zile, mpaka hivyo bado angalia wanapata thawabu. Tazama musabaka wa kwanza Sheikh Abdurrahman Sudais, Sheikh Abdurrahman Sudais Mak, msabaka wake wa kwanza alitoka wa kwanza. Sasa ule mwenye ile changamoto na zile pesa za kumpiga support mpaka leo anapata thawabu. Kwani kwa sababu alikuwa ni sababu ya ule kuendeleza Imam Qur'an. Kwa hiyo na wewe ukijichangia katika ule musabaka au kachangia kwa musabaka pakajitokeza vijana wakasoma wakahifadhi, kesho wakatokea kwa mashehe makubwa, washehe wakubwa, unaendelea kupata thawabu. Tunahitaji wallahi watukufu wa Kiislamu, kesho tuone vijana mashehe wamehifadhi Qur'an. Basi siku moja mtu afanye msabaka wa mashehe basi anasoma Qur'an. Ya subhanallah. Leo pako maduhati wakuja kutolea mawaidha, wanafanya majanga. Mtu anasoma Qur'ani haijui, anaiharibisha Qur'ani, anazidisha na kukataa hadithi za Mtume, anasoma Qur'ani vibaya sana. Nini? Hawakuingia kwenye misabaka wangali wadogo. Hii misabaka watu kwa Islam inaandaa mashehe, na ndio maana Allah akasema falidhalika falyatanafasi almutanafisun. Mambo ya kushindana ni mambo kama haya, tushindane katika kutoa mapesa. Limithli hadha falyamal alamilun. Allah alipozungumza mambo ya akhira ndo akasema watu wafanye, washindane. Lakini leo tuwashindana, mtu nataka niwe gari nzuri, niwe na nyumba nzuri, niwe na mke mzuri. Allah hakuturuhusu tushindane katika magari na maakaunti kujaza mapesa duniani. Allah amesema limithli hadha falyamal alamilun katika sura Safat. Man wa man arada ad-dunya, anasema mshairi man arada al-akhira, shairi linasemaje? Man arada lil-akhira lil-akhiri jawhariha. Ngoja nitazame ile shairi la huyu mshairi amesema vizuri sana maneno ambayo yanaongeza uchamungu. Eti waman arada min al-ukhra jawahiraha, waman arada min al-ukhra jawahiraha yabi' a'rad hadhihi ad-dunya majana, yabi' a'rad hadhihi ad-dar majana, waman arada bil ukhra jawahiraha, mtu ambaye akitaka dhahabu na mali za akhera aanze kuiuza kwanza hii dunia kwa bure. Shekhe, toa hizo pesa zako uwape watu wa musabaka, yani maanake usitaraji malipo, ndio utapata madhahabu na mapesa ya peponi.
na matunda. Mwaka jana walifanya musabaka ulikuwa ni mzuri kuliko miaka yote, lakini sisi tuliokuwa nje tumesumbuka sana kufuata musabaka kutokamana na watu wenye waliurusha walikuwa wanatumia simu. Laiti watu wangetumia kamera moja kwa moja ukarusha na watu wa nje wakauona. Nimeuliza wahusika katika hiyo point, wakaniambia ni kwa sababu mtu mwenye walizungumza na watu wa kamera wakaomba pesa nyingi, waliomba pesa nyingi ili musabaka uruke kwa kamera moja kwa moja direct, mtu unaufuata vizuri. Tumesumbuka sana, mara moto unakatika, mara sijui kuna jikogota, mara connection haiko nzuri, mara simu haionyeshi vizuri. Watu wamesumbuka kweli. Kwa hiyo kusema tusupport haya yote yawe vizuri kama nchi zingine jinsi wanavyofanya misabaka yao, ni sisi kuwapiga jeki na kusupport ili jambo. Kwa hiyo kila mtu mwenye uwezo ajitolee, wala usidharau eti kama hizi pesa zangu ni ndogo, kadala 100 ni kadogo, akatume dala 50 ndogo, tuma. Ukituma dala 500, dala 1000, 2000, nuru na nuru. Allah awafikishe wenye kufanya musabaka huyo na wenye watafanya musabaka, na awape pepo katika hiyo hali, na awape maisha mazuri duniani na akhera, na waingize peponi bila hisabu bila adhabu. Wallahu a'lam.